السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la kitabu RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami sayyidil mursalin. RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami sayyidil mursalin, tukiwa babu tahrimi dhulmi wal amri bi raddil madhalim, taalifu al-Imam al-Hafidh Abi Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullah. Hadithi tuliyokuwa leo ni hadithi ya 209, hadithi ya Abi Humaid. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Humaid Abdurrahman ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Humaid Abdurrahman bin Sa'di as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala istamala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan min al-Azdi yuqalu lahu ibn Lutbiyya ala sadaqa falamma qadima qala hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya faqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala al-minbari fahamida Allah wa athna alayhi thumma qala amma ba'du fa inni astamilu ar-rajula minkum ala al-amali mimma wallani Allah fayati fayaqul hadha lakum wa hadha hadiyatun uhdiyat ilayya afala jalasa fi baiti abihi au ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan wallahi la ya'khudhu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyamah fala a'rifanna ahadan minkum laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu ru'a aw baqaratan laha khuwar aw shatan tay'ar thumma rafa'a yadayhi hatta ru'ya bayadu ibtayhi faqala Allahumma hal ballaght thalathan muttafaqun alayhi. Hadithi ya Abi Humaidi Abdurrahman bin Sa'd as-Sa'idi anasema Allah muiradhi, istamala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam rajulan min al-Azdi, kwamba mtume alimpa kazi bwana mmoja anaitwa anatoka katika kabila la al-Azdi, yuqal Ibn al-Lutbiyya ala sadaqa, anaitwa Ibn al-Lutbiyya. Tena alimpa kazi ya kukusanya sadaka, yani zaka. Falamma qadima, alipokuja bwana yule na zile sadaka na zaka alizokusanya baada ya kutumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala hadha lakum, akasema kuambia masahaba kwamba hizi ndio zenu, aligawanya mafungu mawili. Wa hadha uhdiya ilayya, na hizi nimepewa mimi kama zawadi. Yani amekusanya sadaka na akawa ameigawa mafungu mawili na kuwaeleza Waislamu kwamba hii ndio sadaka yenu, ndio zaka yenu, na hii ni zawadi niliyozawadiwa huko. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala mimbar, Mtume aliposikia maneno yale haraka sana akasimama juu ya mimbar. Fahamidallah wa athna alayhi, Akawa ni mwenye kumhimidi Allah na kumsifu. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'du fa inni astamilu ar-rajula minkum ala al-amali mimma wallani Allah. Ama baada ya kumshukuru Allah, fa inni, hakika mimi, astamilu rajula, ninampa kazi mtu, minkum, miongoni mwenu, ala al-amali, kwenye kazi, mimma wallani Allah, katika kazi ambazo alizonipa mimi Allah nizisimamie. Fayati fayaqul, kisha anakuja huyo mtu niliyempa kazi anasema, hadha lakum hadha hadiyatun uhdiyat ilay, anagaa mali kwamba hii ni zangu, ni zenu, na hizi ni hadia nilizopewa na watu huko nilikotumwa. Kisha Mtume akamuuliza, afala jalasa fi baiti abihi wa au ummihi, hivi lao kwa nini asikae kwenye nyumba ya babake au mama yake? Afala jalasa fi baiti abihi au ummihi, kwa nini asikae nyumbani kwake, nyumbani kwao, nyumbani kwa baba yake au nyumbani kwa mama yake? Hata taatiyahu hadiyatuhu in kana sadiqa, akae awe anakaa tu amesubiri mpaka ile zawadi yake imujie hapo, ikiwa yeye ni mkweli. Kama mtu akikaa nyumbani hawezi kujiwa na mali, bali ameipata ile mali baada ya kutumwa na Mtume swalla sallam. Mtume akayapinga maneno yake kwa kumuuliza maswali haya, hatta taatiyahu hadiyatahu, hatta taatiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan. Wallahi la ya'khudhu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi, na muapa Allah, hakuna yeyote ambaye miongoni mwenu atachukua kitu bila ya haki yake, bighairi haqi, bila kutekeleza haki ile ya kile kitu alichochukua, illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyama, isipokuwa atakutana na Allah siku hiyo ya kiyama akiwa amekibeba kile alichokichukua bila ya haki. Mtu ambaye atakayechukua kitu kisichokuwa cha haki yake atakutana na Allah akiwa amekibeba kitu kile. Na hii ndiyo mahalu shahidi ya mlango huu. Hii ndiyo mahalu shahidi ya mlango huu, babu taharimi dhulmi wal amru biraddi almadhalim. Sawa eh? Kisha akasema, fala a'rifanna ahadan minkum laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu rugha'un au bakaratan laha khuwarun au shatan tay'an. Kwa hakika fala a'rifanna ahadan minkum laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu raghaun rughaun au baqaratan laha khuwarun au shatan tay'an. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi sitaki ni muone yeyote miongoni mwenu siku ya kiyama amebeba, atakutana na Mola wake akiwa amebeba ngamia mwenye kulia sauti ya ngamia, au ng'ombe mwenye kulia sauti ya ng'ombe, au shatan, au mbuzi mwenye kulia sauti ya mbuzi. Kwa maana ya kila mnyama ana sauti yake ya kulia, kila mnyama ana sauti yake ya kulia. Kwa hiyo analikataza hili Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wasichukue mali zisizokuwa za kwao, kwa sababu ikiwa utachukua ngamia asiyekuwa wako siku ya Kiyama, utasimama mbele ya Allah ukiwa na ngamia huyo akiwa anatoa sauti ile, au ng'ombe akiwa anatoa sauti yake, au mbuzi akiwa anatoa sauti yake.
Thumma rafa'a yadayhi hatta ru'ya bayadu ibtayhi, kisha Mtume akainua mikono yake mpaka ule weupe wa makwapa yake ukaonekana. Faqala, akasema, Allahumma hal ballaght, e Allah, je nimefikisha? Hal ballaght, Allahumma, ewe Allah, hal ballaght, je nimefikisha? Thalathan. Na hii ni kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawatahadharisha masahaba wake na jambo lile, kama jinsi ilivyokuja jana katika hadithi ya Masihu Dajjal, Allahumma qad ballaght, Allahumma ishhad, Allahumma ishhad, Allahumma ishhad, thalatha, katika kuthibitisha jambo lile la tahadhari na indhari akamshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala man kanat indahu mazlamatun li akhihi min irdihi aw min shay'in falyatahallalhu minhu al-yawma qabla an yakuna dinarun wala dirham. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri mazlamatihi wa in lam yakun lahu hasanatun ukhidha min sayyiati sahibihi fahumila alayhi. Rawahu al-Bukhari. Anasema al-Imam an-Nawawi katika hadithi alionukuu kutoka kwa Abi Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man kanat indahu mazlamatun li akhihi, yeyote ambaye atakayekuwa na jambo ambalo alilomdhulumu ndugu yake, min irdhihi, kiwa aliwahi kumvunjia heshima yake, au min shay'in, au chochote alichokuwa nacho, falyatahallalhu minhu alyawma, basi alivue jambo hilo kutoka kwake leo hii. Alivue jambo hilo kutoka kwake leo hii. Ikiwa ni jambo la kumwomba radhi, amwombe radhi. Ikiwa ni jambo la kumrudishia, amrudishie. Kabla alla yakuna dinarun wala dirhamun, kabla jambo hilo halijageuka, kabla alla yakuna dinarun wala dirham, kabla halijawa dinari wala dirham. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri madhlamati, ikiwa siku hiyo ya kiyama sasa umeshindwa kulipa, sawa, umeshindwa kulipa, ukawa na matendo mazuri, ukhidha minka, yatachukuliwa hayo matendo biqadri madhlamati, kwa kiwango cha kile ulicho mdhulumu mwenzako. Wa in lam yakun lahu hasanatun, na ikiwa hautokuwa na mema ya kuchukuliwa kupewa mwenzako uliyemdhulumu, ukhidha min sayiati sahibihi, utanyang'anywa mabaya, yatachukuliwa mabaya ya ndugu yako ambayo uliyemdhulumu, fahumila alayhi, kisha atabebeshwa yeye yule ambaye alidhulumu. Na faliyatahallaluhu minhu alyawma qabla alla yakuna dinarun wala dirham, mtu amalize yale ambayo alikuwa anadaiwa hapa hapa duniani kabla ya siku ya kiyama, ambapo kutakuwa hakuna tena uwezo wa mtu kuchukua pesa katika dinari umlipe, au kuchukua pesa katika dirhamu umlipe. Yani kabla ya muda ambao hakutowezekana pia mtu kumlipa mtu katika dinari au dirham, sababu itakuwa siku ya kiyama watu na hawalipiani. Kwa nini? Kwa pesa. Kama unahisi unaweza kulipa, sababu hapa duniani ikiwa ni pesa waweza kutafuta pesa ukamlipa kile ambacho ulichomdhulumu, Lakini ukishindwa kufanya hivyo hali ya kuwa unaweza kutafuta cha kumlipa, basi utakutana naye na utamlipa wakati ambapo hakuna dinari wala dirham. Kabla la yakuna dinar au dirham, kabla an la yakuna dinarun wala dirham. Qala alhadith rawahu al-Bukhari. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abdullah ibn Amr ibn al-As عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه متفق عليه. Anasema Imam an-Nawawi rahimahullah katika hadithi iliyopokelewa aliyonukuu kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, kwamba Muislamu ni yule ambaye Waislamu wamesalimika kutokana na ulimi wake na mkono wake. Walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na muhajir muhamaji ni yule aliyehama yale ambayo Allah amemkataza. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hapa vimetajwa vitu viwili, vimetajwa ulimi na mkono. Ulimi, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama amewatahadharisha masahaba wake katika hadithi nadhani ya Muadh bin Jabal. Katika hadithi ya Muadh bin Jabal ameushika ulimi wake akawa anamtahadharisha, akamwambia kufa alaika hadha, kufa alaika hadha, zuia wewe huu ulimi. Wazi. Na akaeleza ya kwamba hakuna kitakachowaingiza watu motoni kuanzia nyuso zao isipokuwa hasaida alsinatihim. Wa hal yakubu an-nas fi an-nari ala wujuhihim illa hasaida alsinatihim. Na je, kuna kitu kitakachoingiza motoni watu wakiwa wameanzia vichwa vyao na nyuso zao kama yale machumo ya ndimi zao, kama yale machumo ya ndimi zao. Kwa maneno siku zote yanayotamkwa na ulimi ndio yenye kuangamiza watu. Tuna vitu viwili ambavyo vinatumia sababu zake zinakuwa ni matamanio, shahawa. Kitu cha kwanza ni ulimi na kitu cha pili ni utupu. Hapo shahawa inasababisha vitu hivi viweze kufanya kazi katika haram, kisha hiyo ni sababu ya kuingia katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Anasema Sheikh Abdul Muhsin hafidhahullah, athari ya ulimi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kutaja ni kwa sababu ulimi una matendo yasiyokuwa ya maneno. Mtu anaweza kukuudhi kwa ulimi bila kusema. Kwa Mtume sallallahu akataja kitu ambacho kina athari kubwa kuliko kingine. Wangesema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa kalamihi, min kalamihi wa yadihi. Kama Muislamu yule ambaye Waislamu anasalimia kutokana na maneno yake na nini na mkono wake. Lakini Mtume akasema min lisanihi, kwa sababu ulimi ndio wenye kuongea, lakini ulimi pia unaweza ukazomea, ukaashiria. Mtu umeongea naye akikupa mkono ukamwashiria kwa ulimi kana kama ni mtu afai, au kana kwamba kile ulichokuwa mnaongea nacho hujaafikiana naye bila wewe kusema, lakini ulimi ukawa umeashiria kitu kikubwa sana zaidi ya nini, zaidi ya maneno. Bali kile ulichoashiria kwa ulimi kikawa kina maneno mengi zaidi, kama ungesema watu wangeelewa umeongea nini. Lakini hii maana yake yule mtu hafai kabisa, na kile ambacho alichokuwa anakielezea hujakikubali, bali ni mpuuzi kuanzia chini mpaka juu. Kwa Sheikh akasema kwamba ulimi una kazi zingine ambayo maneno yanakuwa hayawezi kufanya kazi iliyofanywa na nini na ulimi.
Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akautaja ulimi ili kuweza kukusanya ishara na nini, yani yale ambayo hayatamkwi na yale ni kutamkwa, na ulimi unayafanya yote. Wazi? Naam. Bali ulimi unaathiri zaidi ya viungo vingi sana. Ulimi unaweza ukaathiri zaidi ya mguu, zaidi ya mkono, zaidi ya macho, zaidi ya ha? Bali ulimi ukasema neno mtu akashindwa kulisahau. Lau kama angepigwa na kibao kamuuma baada ya masaa mawili, hata kama angezimia, akizinduka tu baada ya masaa mawili anasahau maumivu. Lakini ukanena neno akawa mtu hatolisahau mpaka anakufa. Akawa mtu hatosahau mpaka anakufa. Athari ya ulimi. Kisha Mtume sallam akasema wayadihi, na wakasalimika na nini? Na mkono wake, ambao mkono unaiba, mkono unaua. Sawa sawa. Lakini katika madhara ya mkono ambayo yanataka karibia ulimi, kuandika. Kama mtu anaweza kaandika batil ikakaa miaka 1000. Miaka 1000 mtu anaandikaga batil ikawa imepotosha watu, na kila atakayezaliwa akisoma ile batil atapotea katika kupitia ule mkono yule ambaye aliandika. Kwa hiyo Mtume sallallahu hapa ametaja vitu ambavyo ni muhimu sana katika madhara. Kisha akasema ili uwe muumini, ili uwe muislamu wa kweli, basi watu wasalimike na vitu vyako hivi viwili. Ulimi wako iwe sababu ya watu kusalimika na shari, kadhalika pia mkono wako iwe sababu ya watu kusalimika na shari. Ukiwa viwili hivi vitawasalimisha Waislamu, basi wewe utakuwa ni Muislamu wa kweli. Wazi? Habari akasema, ikaonyesha kwamba miongoni mwa dalili za mtu kuwa mu'min au kuwa Muislamu ni utumiaji wa viwili hivi katika njia nzuri itakayosalimisha watu na shari. Walmuhajiru, na muhamaji wa kweli, man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule ambaye alihama kile ambacho Allah alichokataza au yale ambayo Allah aliyokataza. Mara nyingi mwanadamu anakuwa mpaka anabalegha kisha anaingia katika maasi, na hii inatokana na makuzi, malezi, ardhi ambayo aliyokulia. Kuna ardhi kwa asilimia nyingi hauwezi ukakua wewe bila kuvuta sigara mathalan, ala sabili mithali, asilimia nyingi kwamba ukue katika ardhi hiyo alafu ukose hata kwa sababu wakubwa ndio wanawatuma watoto kwenda kuwawashia, na ili uonekane una adabu, mvuta sigara akutume ukamwashie afu ukubali uende kumwashia, basi wewe ni katika watoto wenye nidhamu sana mbele yake. Na akiwa ni baba, basi utakuwa wewe ndio mtoto wake wa karibu, kwa sababu ndio haraka haraka tunaenda na kumshika. Na siku zote sigara kwenye mkaa haiwaki mpaka uivute, ndio unaichochea inawaka vizuri, lakini bila hivyo utasindilia pale mpaka mkaa utazima, sigara haitaki kuwaka. Hiyo natoa mfano katika ardhi fulani ambazo zinawaathiri vijana, sawa sawa. Kwa mfano katika ardhi zetu hizi vibanda umiza, hivi vibanda hivi vya TV za mipira, picha za kizungu na kihindi na mambo mengine yanayofanana na haya, imekuwa kama vile wajibu, mtoto hawezi kusalimika na kile kitu. Yaani hata kama utambana kiasi gani, basi hata kama mtu wa sokoni, baina ya nyumbani kwako na soko kipo kibanda, basi walao atachezea chezea michanga pale, asikize ule mwimbo unaimbaje. Mwana wenzangu kila siku wakifika pale wanacheza cheza, mwisho nao tutaanza kusikia anacheza kidole, mara tutasikia anacheza mguu, kwa mtoto anaenda. Lakini ndio tayari ishaingia. Wakati mwingine zile sauti zinakuja mpaka nyumbani kwako, kama vile muziki unalilia nyumbani kwako. Anaathirika mtoto, anaathirika, mazingira yanamwathiri yule kijana mpaka ule muziki unakuwa hivyo. Miaka ya nyuma ya 90, miaka ya nyuma 90 kulikuwa hakuna hivi miziki vya Tanzania hivi. Kulikuwa kuna miziki hapa inatoka Kongo, Kinshasa. Na hivi vibanda vilikuwa ni vichache sana.
Mpaka vimekuja kukua miaka 95, 96, 97 baada ya wakimbizi kutoka huko kwao. Ndio amekuja mikanda mingi sana sana, vibanda vikawa vingi. Lakini wama dhalika, na uchache wake. Lakini ulikuwa wewe ukizaliwa Kigoma hii ukose kujua mwimbo wa Mkongomani katika Wakongomani uliotoka mwaka huo huo tena, kabla hujafika Dar es Salaam hapa ushafika. Sasa si mtumbo tu nani kusi ikivuma wanaweka Tanga, ukitoka pale umefika hapa. Wakawa watu wa miaka ile kabla hajamjua mwanamuziki wa aina yote atamjua mwanamuziki wa ardhi. Ardhi na athiri, ardhi na athiri. Watu wa miaka hiyo wanajua. Inawezekana tena wa miaka hiyo wa sasa hivi wasiwajue wanaimba nini, ni akina nani. Lakini miaka hiyo wao walipokuwa wadogo, sababu mtoto ndo anaathirika. Ukishakuwa mkubwa mziki haramu unaupita, lakini mtoto hajui haramu, akikuwa katika mziki basi anaathirika na ule mziki. Nasallallahu salama wal afia. Sasa ukweli baada ya kuathirika na ukasoma ukapata mauiza, unatakiwa uhame. Ndio nukta ya msingi. Unatakiwa uhame kama ulikuwa katika hali hiyo, ulikuwa katika hali ile, ulikuwa katika hali hii, zile hali zote zilizokupitia, ima kujua kutokujua, au kwa makuzi na malezi ambayo yaliyokuwa sio ya wazazi wako, hata ya kawaida ambayo ndio yamezunguka mji. Ukisha kuwa tayari umekuwa na ukajua ukasoma dini, unatakiwa uhame. Sasa ukihama ndio unaitwa muhajir. Muhajir, muhamaji wa kweli. Almuhajiru, muhamaji au mwenye kuhama. Man hajara au man hajara ni yule aliyehama ma naha Allahu anhu, yale ambayo Allah aliyakataza. Sasa baada yake utakaa tutasikia tu msikitini watu wanasema mziki haramu, na ndio mziki tayari umekuwa ndani yake. Nini unatakiwa ufanye? Unahama kwenye mziki unakuja kwenye Qur'an. Ukifanya hivyo unakuwa ni muhamaji, unakuwa ni muhajir. Hadha huwa almurad. Wazi? Naam. Muttafaqun alayh. Qala rahimahullah ta'ala wa anhu radiyallahu anhu qala kana ala thaqali an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulun yuqalu lahu Kirkiratun famata faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam huwa fi an-nar fadhahabu yanzuruna ilayhi fawajadu aba'atan qad ghallaha. Rawahu al-Bukhari. Wa anhu bimaana hadithi hii amenukuu al-Imam naye kutoka kwa nani? Kwa Abdullah ibn Amr bin Las radiyallahu ta'ala anhu, ahadul abadila al-arba'a, mmoja wa maabadila wanne. Yeye Abdullah ibn Amr bin As, Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab na nani? Na Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib. Hawa vijana wanne wao ni masahaba na baba zao ni masahaba, na Allah amewapa uhai umri mrefu baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafanya khidma ya Uislamu kubwa sana kwa kiwango kikubwa sana, na wote majina yao ni Abdullahi, na wote majina yao ni nani? Ni Abdullah. Anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As, kana ala thaqali nabii sallallahu alaihi wasallam rajulun, alikuwa kwenye ngamia, yani Mtume sallam akienda sehemu zile mali zilizopatikana huko iman katika jihadi au katika jambo la aina lolote, kukawa kutakuwa na mizigo, kuna ngamia maalum wa Mtume sallam ambaye anakuwa amebebeshwa mizigo. Msimamizi na mlinzi wa mizigo ile, kazi yake aliyekuwa akisimamia na akilinda alikuwa ni bwana mmoja anaitwa Kirkiratun. Huyu ndiye alikuwa analinda ule mzigo ambao unaweka kuna dhahabu, kuna fedha, kuna juba, kuna nini, kuna mishale, kuna yeye ndiye alikuwa analinda ule mzigo. Ndio akasema kana la thaqali annabi sasa, bi maana mataa, thaqal bi maana mataa. Sawa. Basi famata, Yule bwana siku moja akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata taarifa kwamba amekufa, faqala Rasulullah sallama huwa finnar. Mtume akasema Kirkira finnar, huyu bwana yuko motoni, ataingia motoni. Watu wanashangaa, huyu aliyekuwa yeye ndo anatulindia mali za sadaka, mali za jihadi, mali za kaza, ndio aliko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akibeba mizigo mikoba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi anaingia motoni? Sasa ndio kishasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akishasema wakati huo hasemi isipokuwa sababu kwanza ni jambo la ghaibu. Jambo la ghaibu maana yake ni wahi, lazima hiyo ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wote wanashangaa, kila mtu anaangaliana na mwenzake, kwaje fulani ndiye alikuwa abeba mikoba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye alikuwa muhazina wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aingia motoni. Basi saba hawakujibu, hawakudauti. Fadhahabu yandhuruna ilayhi, wakaenda kumwangalia nyumbani kwake. Fawajadu abaatan kad ghallaha, wakakuta abaa. Abaa ni kama joho, lile joho kad ghallaha. Alghululu ni mali iliyokuwa ya Waislamu imepatikana huko kwenye vita, kwenye jihadi. Yeye kwa sababu ndio mweka hazina wa zile mali kaiba, ambayo ni ghanima inatakiwa iende mpaka kwa Mtume. Sawa, Mtume awagawie wale waliokwenda kupigana. Yeye kabla ile mali haijafika, kwa sababu yeye ndio alikuwa muhazina, akachukua akapeleka nyumbani kwake. Kwa kitendo kile ikawa ni nini? Ni dhulma. Na ndio maana imeletwa hadithi hii kwenye mlango gani? Mlango wa dhulma. Tuelewana eh? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa anasema huwa finnar, huwa finnar, huwa finnar. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi kama hizo ni nyingi sana. Bwana mmoja alikuwa anapigana katika jihadi, yeye haogopi. Watu wote wanagombana wanapigana kwa tahadhari, yeye anakwenda anakata watu tu. Watu mapumziko wanarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpa taarifa yule bwana. Fulani bwana abla balaan hasana, ametisha. Kwa lugha ya sasa tunasema ametisha. Huko ilikuwa yeye yani haogopi, anaua tu. Mtume akasema huwa finnar. Huwa finnar yeye, sasa mimi je itakuwaje? Sasa masahaba kwa heshima ya Mtume sallam, akishasema neno Mtume hakuna anayepinga, nafsi inakataa, lakini hakuna mtu ana uwezo wa kusema Mtume kwa nini? Huwa finnar, finnari. Sasa nataka wahakikishe vita ilivyorudi, kila mmoja ana yake, anamwangalia huyu finari, finari vipi? Imekwenda yule bwana akajikata, damu ikatoka kwenye kidole, akachukua mkuki akawa ameulalia, fatahammala alaiha fakatala nafsahu. Sasa wanajua maneno ya Mtume sallam kuhusiana na hukumu ya mtu aliyejiua, sema ndio maana tunasema huyu mtu ni wa motoni. Lakini kumbe sababu yake ni nini? Kwa nini kajikata akajua? Alikuwa hapigani litakuna kalimatallahi al-ulya, alikuwa anapigana aonekane ni hodari, ana nguvu nyingi. Sasa alipokatika damu inatoka tena, mtu hodari mwenye nguvu nyingi anakatika. Malengo yangu yaisha katika, kwa bora ni fedha, bora ni fedha. Sasa malengo yangu hamna tena, mimi nataka nipigane nionekane, nitoke sijachanika hata sehemu moja. Sasa tena nimechanika, basi خلاص. Kwa ile huwa finari, wanarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia fulani kafa, lakini kama kwa hivi خلاص. Tumeshasema. Kwa wao wakapata jawabu kuhusiana hii. Adhana bado. عن أبي بكرة نفيع بن الحارث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض السنة 12 شهرا منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان أي شهر هذا قلنا الله ورسوله أعلم.
Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismi. Qala alaysa dhal hijja? Qulna bala. Qala fa ayu baladin hadha? Qulna Allah wa rasuluhu a'lam. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismi. Qala alaysa albaladata? Qulna bala. Qala fa ayu yawmin hadha? Qulna Allah wa rasuluhu a'lam. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismi. Qala alaysa yawma an-nahri? Qulna bala. Qala inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha wa satalqawna rabbakum fayasalukum an a'malikum ala fala tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd ala liyuballigha ash-shahidu al-ghaiba fala'alla ba'da man yablughuhu an yakuna aw'a lahu min ba'd man sami'a. Thumma qala ala hal ballaght ala hal ballaght? Qulna na'am. Qala allahumma shahad. Muttafaqun alayh. Hadithi hii sehemu yake tumeisoma jana. Hadithi hii sehemu yake au nusu yake tumeisoma jana. Anasema Imam An-Nawawi katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Bakara Nufay ibn Harith kutoka kwa Mtume SAW sallam anasema inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ardh, hakika zama zimezunguka kama ilivyo kawaida yake tangu Allah alivyoumba mbingu na ardhi. Asanatu 12 shahran, tangu siku hizo mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurumun, katika hiyo miezi 12 ndani ya mwaka kuna miezi minne mitukufu. Thalathu mutawaliyatun, mitatu inafuatana, ambao unaanza Dhulqada, Dhulhijja na Muharram. Hii inafuatana. Wa Rajabu Mudara, sawa na mwezi wa Rajabu uko peke yake wenyewe, sawa, haufuatani na hii miezi yenzake ambayo ni ya haram, uko peke yake. Alladhi baina Jumada wa Shaaban, wenyewe uko kati ya Jumada al-akhir na nini na Shaaban. Kisha Mtume swalla sallam akasema ayu shahrin hadha, ambapo ndio kipande hiki tulisoma jana katika hadithi. Anauliza masahaba, mwezi huu ni mwezi upi? Si kwamba Mtume swalla sallam haujui, lakini anatengeneza tanbihi ili waweze kujua, waweze kuwa makini na kile ambacho atakachokisema baadaye. Huu ni mwezi upi? Qulna Allah wa rasuluhu alam. Na masahaba na wenyewe wakaogopa, kwa nini mtume aulize mwezi na kati mwezi huu unajulikana? Na wenyewe wakasema Allah na mtume wake ndio wanaojua. Fasakata, mtume akakaa kimya, hata dhananna annahu sayusamihi bighairi ismi, mpaka tukadhani kwamba mtume atautaja huu mwezi kwa jina lisilokuwa lake. Qala alaysa dhal hijja, akauliza kwani huu mwezi sio Dhulhijja? Qulna, sisi sote tukasema bala, ndiyo ni Dhulhijja, lakini ulipotuuliza tulihofu inawezekana ukataja kwa jina lingine na wahai bado unashuka. Qala fa ayu baladin hadha, huu ni mji gani? Qulna Allah wa rasuluhu a'lam. Ni mji wa Maka, lakini na wote wengi wao wanatoka Maka au baadhi yao, lakini wakashindwa kusema ni mji gani. Allah na mtume wake ndio wanaojua. Fasakata hatta dhananna annahu sayusamihi bighairi ismi, naye akakaa kimya mtume anasema kwa kimya chake mpaka tukadhani kwamba ataupa jina lingine. Qala alaysa albalda, akasema kwani mwezi huu sio mji huu sio mji wa Makka? Qulna bala, sema ndiyo ni wenyewe. Qala fa ayu yawmin hadha, leo hii ni siku gani? Qulna Allah wa rasuluhu a'lam. Fasakata hatta dhananna annahu sayusamihi bighairi ismi, akakaa kimya mtume mpaka tukadhani atautaja kwa jina, ataitaja kwa jina lingine. Akasema alaysa yawman nahar, hivi hii sio siku ya kuchinja, siku ya 10? Qulna bala. Qala, Mtume sallam akishawaizindua kujua wako wapi, kwenye mwezi gani na siku gani.
Akawapa ujumbe ambao ni muhimu ujumbe ule kuuzingatia. Akasema fa inna dima'akum, hakika damu zenu nyinyi Waislamu, wa amwalakum, na mali zenu nyinyi Waislamu, wa aradhakum, na heshima zenu nyinyi Waislamu, alaikum, juu yenu, haramun, ni haramu. Yani haifai Muislamu kumwaga damu ya Muislamu mwenzake, Muislamu kudhulumu mali ya Muislamu mwenzake, Muislamu kuvunja heshima ya Muislamu mwenzake. Wa hadha huwa mahalu shahid. Na hii ndio sehemu ambayo ilikusudiwa katika huu mlango wetu, babu taharimi dhulmi wal amru biraddi al madhalim. Babu taharimi dhulmi wal amru biraddi madha al madhalim. Ka hurmati yaumikum hadha, haramu wake ni sawa na siku yenu hii ya leo. Fi baldikum hadha, katika mji wenu huu wa Makka. Fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huu wa Dhulhijja. Kisha akasema Mtume sallama, wasatalqauna rabbakum, na nyinyi mtakutana na Mola wenu. Fayasalukum an a'malikum, na atakuulizeni Mola wenu kunako matendo yenu, katika kile ambacho mtakachokifanya cha dhulma, mjue mtakutana na Mola wenu na atakuulizeni matendo yenu. Fala tarji'u ba'di kufara. Sawa, ala hii ni tanbihi. Sawa, zindukeni basi msije mkarejea baada yangu katika ukafiri. Yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, mkawa mnauana baadhi yenu kwa baadhi yenu, mkawa mnauana nyinyi kwa nyinyi, kila mmoja anakata shingo ya mwenzake. Halali yubalighi ashahidu alghaib. Basi nakuombeni aliyekuwepo amwambie maneno haya asiyekuwepo. Falalla ba'dha man yablughuhu, huenda baadhi ya wale ambao watakao yafafanua na kuyaeleza haya mambo kwa wengine, ayakuna au alahu min ba'dhi man sami'ahu, akawa anayaelewa zaidi sawa kuliko baadhi ya wale watakaosikia. Thumma qala ala hal ballaght, ala hal ballaght. Hadha tafsiri sahihi. Walaalla ba'dha man yablughuhu an yakuna au alahu min ba'd man yasma, kwamba baadhi huenda wale ambao watakaoelezewa siku hiyo wakayaelewa zaidi haya maneno kuliko baadhi ya wale ambao wanayasikia leo. Hayo kuja katika hadithi, nadhara Allahu mra'an sami'a minna shay'an faballaghahu kama sami'ahu farubba muballighin aw min sami', huenda yule ambaye alielezwa akayaelewa maneno kuliko yule aliyesikia. Hadithi hii inatumika sana katika masala ya nini, ya sanad, umuhimu wa kupokea maneno na kuyatoa na kuyapeleka kwa mtu mwingine. Thumma qala ala hal ballaght, ala hal ballaght, jamani nimefikisha, jamani nimefikisha. Mtume sallam anauliza nimefikisha? Kama huu ujumbe ambao ufikisha ni muhimu, kwa hiyo watu wauelewe na wausikie na waufahamu. Qulna na'am, tukasema masahaba kama ni kweli mtume umetufikishia. Qala Allahumma fashhad, akainua mikono. Katika riwaya anasema aliinua mikono mpaka weupe wa makwapa yake kaonekana. Maana anamshahidisha Allah kwamba nishafikisha, Allah shuhudia kama nimefikisha, akishindwa kufuata ni wao, lakini tayari nilikishafikisha. Na hii inaonyesha umuhimu wa watu kutekeleza amana na watu kutokudhulumiana na kumwaga damu na kutokunyang'anyana mali kwa dhulma na kutokuvunjiana nini heshima. Na kwa uzito wa mambo haya Mtume akasema hal ballaght, siku ya kiyama mtaulizwa haya, siku ya kiyama mtaulizwa, satalqauna rabbakum fayasalukum an a'mali, mtakutana Mola wenu atakuulizeni kuhusiana na matendo. Kwa kila Muislamu anapokuwa anatenda kitendo ajue kwamba atakutana na Mola wake na Allah atamuuliza kwa kitendo chochote. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Tusikilize adhana.
Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Umamata Iyas ibn Thalabah al-Harithi radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man iqtata'a haqqa imri'in muslimin biyaminihi faqad awjaba Allahu lahu an-nara wa harrama alayhi al-janna. Faqala rajulun wa in kana shay'an yasiran ya Rasul Allah, faqala wa in kana qadiban min arakin. In kana shay'an yasiran wa in faqala wa in kana qadiban min arakin. Sema al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Umama radhiallahu ta'ala anhu ya kwamba Mtume sala na salam zaidi yake anasema man iktata haqqa mri'in muslimin biyaminihi, yeyote ambaye atakayekata haki ya ndugu yake, atakayechukua haki ya ndugu yake Muislamu kwa sababu ya kiapo chake, yani kutumia kiapo, wallahi wa billahi wa tallahi, haki hii ni yangu, akawa amepewa ile haki kwa sababu ya kile kiapo chake. Mtume sallallahu alayhi anasema faqad aujaba Allahu lahu an-nara, kwa hakika mtu huyo Allah atakuwa amemwajibishia yeye kuingia motoni. Kwamba anachukua kwa kiapo cha uongo, basi ajue tayari hiyo ni sababu ya yeye kuingia wapi? Kuingia motoni. Wa harrama alayhi aljanna, na Allah atamharamishia yeye kuingia peponi. Faqala rajulun wa in kana shay'an yasiran ya Rasulullah, hata kama kitu hicho kitakuwa ni kidogo, yani amechukua labda pipi ya mwenzake, au amechukua kalamu ya mwenzake, bwana, hii kalamu yangu, hii kalamu yangu kweli, wallahi kalamu yangu, wallahi billahi tallahi kalamu yangu, kalamu ya 150 au ya shilingi 100. Faqala, Mtume akasema wa in qadiban min araki, kwamba hata kama itakuwa ni kijiti cha mswaki, kile kijiti cha mswaki kile ambacho kiko hivi ambacho mtu anaswaki, kienda hapo dukani utaambiwa shilingi 100, 150 au 200. Basi kile ukikichukua ukakataliwa ukaapa viapo, basi watu wakakuachia, basi ujue hiyo itakuwa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Naktafi bihadha, Allahu a'lam. Sallallahu sallam wa baraka bina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.